Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Ad-darsu athalithu wal khamsun, somo la 53. Al-imla'u ni kusoma na uandishi, kusoma na kuandika. Al-mufradatu, misamiati. Tasalu, unauliza mtu wa jinsia ya kiume. Kadhalika tasalu, anauliza yeye mtu wa jinsia ya kike. Kwa hiyo inakuwa ina tafsiri mbili. Tasalu, ikiwa tunamzungumzia mwanamke tunasema anauliza yeye mwanamke mmoja, na tasalu hii ikiwa namsemeza mtu wa jinsia ya kiume namwambia tasalu, unauliza. Tawallana, tumetawadha. Qara'na, tumesoma. Akalna, tumekula. Raaitunna, mmeona nyinyi, wengi wa jinsia ya kike. Tawallana, tawallana, wametawadha, wengi wa jinsia ya kike wametawadha. Jina, wamekuja, wengi wa jinsia ya kike. Naakulu, tunakula. Aswatun, sauti. Raihatuha, harufu yake. Kumtunna, mmesimama. Kama ikiwa tunazungumzia mambo ya usingizi tunasema kumtunna, mmeamka, wengi wa jinsia ya kike. Akhadhna, mmechukua au wamechukua, wengi wa jinsia ya kike. Akhadhna, wamechukua, wengi wa jinsia ya kike. Raaitunna, mmeona, wengi wa jinsia ya kike. Abauhunna, baba zao, wengi wa jinsia ya kike hao. Ummahatuhunna, mama zao, wengi wa jinsia ya kike. Aljumalu sentesi. Saidatu tiflatun jamilatun, Saida ni mtoto mzuri. Zakiyatun, mtukufu. Qamat min naumiha, ameamka kutoka usingizini mwake. Watawadhaat, na ametawadha. Wasallat, na ameswali. Thumma dhahabat ila ummiha, kisha ameenda kwa mama yake. Wasallamat alaiha, na amemsalimia. Waqabbalat yadaha, na amebusu mkono wake. Wasaalatha, na amemuuliza aina akhi Hamid, yuko wapi kaka yangu Hamid? Aina akhi Hamid, yuko wapi kaka yangu Hamid? Faqalat al-ummu, amesema mama, huwa dhahaba ila walidihi fi ila almasjid, yeye ameenda pamoja, huwa yeye dhahaba maa walidihi, ameenda pamoja na baba yake, ila almasjid, msikitini. Almar'atu, mwanamke, hiya nayo, albintu ni binti, wal ukhtu na dada, wal ummu ni mama, wazawjatu na mke. Yajibu tarbiyatuha, ni wajibu kumlea, tarbiyatan islamiyatan, malezi ya Kiislam, sahihatan, yaliyo sahihi. Hatta yakuna imanuha, mpaka iwe imani yake, qawiyan, ni yenye nguvu. Taarifu huquqa alwalidaina, nazifahamu haki za wazazi wawili. Liannaha bintu, kwa sababu hakika ni binti. Wa taarifu huquqa ikhwatiha wa akhawatiha, na fahamu haki za kaka zake na dada zake. Liannaha ukhtun, kwa sababu yeye ni dada. Wa taarifu huquqa au auladiha, na fahamu haki za watoto zake. Liannaha ummun, kwa sababu yeye ni mama. Wa taarifu huquqa zawjiha, na fahamu haki za mumewe. Liannaha zawjatun, kwa sababu yeye ni mke. Ad-darsu ar-rabi'u wal khamsun, somo la 54. Al-a'dadu, idadi. Al-ma'dudu al-mudhakkaru, kinachohesabiwa cha jinsia ya kiume. Kuna kitu kinaitwa al-adadu wal-ma'dud, idadi na chenye kuhesabiwa. Wahidun, moja. Kusema kitabun, kitabu, maana kitabun wahidun, kitabu kimoja. Kusema kitabun ni kitabu kimoja. Ithnani, mbili, ambayo tukiwa katika muthanna nasema kitabani, vitabu viwili, kwa kuongezea nini? Alif na nun.
Sasa kitabun ni kimoja, kwa hiyo ukiongezea alif na nuni tu inakuwa ni viwili. Kitabani, vitabu viwili. Thalathatun, tatu, kwa thalathatu kutubin, vitabu vitatu. Idadi kuanzia 3 mpaka 10 ya jinsia ya kike inarudi kwenye kiume na jinsia ya kiume inarudi kwenye kike, kama vile tulivyoeleza kuhusiana na masala ya al-adadu al-ma'dud. Arba'atun nne, arba'atu kutubin, vitabu vinne. Khamsatun tano, khamsatu kutubin, vitabu vitano. Sittatun sita, sittatu kutubin, vitabu sita. Sab'atun saba, sab'atu kutubin, vitabu saba. Thamaniyatun nane, thamaniyatu kutubin, vitabu nane. Tis'atun tisa, tis'atu kutubin, vitabu tisa. Asharatun kumi, asharatu kutubin, vitabu 10. Indi thalathatu kutubin, kwangu mimi kuna vitabu vitatu. Inda Khalidin qalaman, kwa Khalid kuna kalamu mbili, au na Khalid kalamu mbili. Fil madrasati, katika madrasa, thamaniyatu sufuf, kuna safu 8. Fil ghurfati, katika chumba, sab'atu tullab, kuna wanafunzi 7. Fil maidani, uwanjani, tis'atu atfali, kuna watoto 9. Fil usbu', katika wiki, sab'atu ayamin, kuna wiki kuna siku 7. Fil usbu', katika wiki, sab'atu ayamin, kuna siku 7. Kam kitaban ala almaktab, kuna vitabu vingapi juu ya meza? Meza ile maktab ni ile meza ya kusomea, kadhalika maktab inatumika kama vile ni ofisi. Ala almaktab, juu ya meza, kitabani, kuna vitabu viwili. Kam qalaman fi yadi, kuna kalamu ngapi katika mkono wangu? Fi yadika qalamun wahidun, katika mkono wako kuna kalamu moja. Kam taliban fil fasli, kuna wanafunzi wangapi darasani? Fil fasli 10 tullabin, katika darasani au darasani kuna wanafunzi 10. Kam sadiqan lak, una rafiki wangapi wewe? Li thalathatu asdiqani, na mimi marafiki watatu. Kam ustadhan lak, una maustadhi wangapi wewe? Li arba'atu asatidhatun, nina mimi maustadhi wanne. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.